Sheikh Suleiman Ibn Sulaimillah Ar-Ruhaili Al-Usuli hafidhahullah anasema falaysa sha'nu an taktuba, jambo haliishi kwenye kuandika tu kwamba mimi nimeandika, niko darasani nimeandika hapa. Jambo haliishi kwenye kuandika tu, walakinna sha'na, lakini jambo liko an ta'lama, ni wewe kujua. Baadhi ikhwa anasema Sheikh Suleiman anasema baadhi ikhwati, baadhi ya ndugu zetu tulabul ilmi au tulabi ilmi kama utaifanya kwa badali, baadhi ikhwati tulabi ilmi, baadhi ya ndugu zetu ambao ni wanafunzi, yahdhuruna ad-durusa wa indahum himamun tayyiba fi huduri ad-durusi wa yuqayyidun, baadhi ya ndugu zetu wanahudhuria masomo katika marakizi mbalimbali kama ilivyokuwa markazini na markazi zingine, na yeye ana himma nzuri ya kuhudhuria, lazima aje darasani, darasa halimpiti yeye, mashaallah, muda wote hukuja darasani. Wayuqayyidun, na wanajifungamanisha na kuhudhuria darasani, au na hasara kumpita yeye masomo. Kwa nini sikuwa darasani jana? Hilo yeye kwa kila muhuzunisha. Anasema Sheikh Suleiman ibn Sulaim ar-Ruhaili, walakinnahum bilasaf, lakini ndugu hao kwa masikitiko makubwa, yatrukunaha ba'da hadha, wanayaacha hayo masomo baada ya kule kuhudhuria kwao. Wakishahudhuria wanayaacha yale masomo, yatrukunaha ba'da hadha, wanayaacha yale masomo baada ya kuhudhuria kwao, wala yurajiunaha, wala hawayarejei tena wakishayaandika. Ndio maana hapo utakuta tukiuliza maswali hadithi tuliyosoma miezi miwili iliyopita, watu wote wamesahau. Wala yurajiunaha, wala hawayarejei yale masomo, hawayapitii tena. Wala yatadarasunaha, wala hawasomeshani tena yale yaliyopita. Maadamu walio wameshaacha kuyakumbusha, basi na wao ndo basi tena. Watu walihifadhi Mandhumatul Lamia ya Ibn Taymiyyah, lakini lau kama unauliza hapa, hebu soma, yule mwingine anayesoma mwanzo mpaka mwisho, soma, watu wote wameshasahau. Watu walihifadhi hadithi 40 kabla ya kufungwa markazi. Leo ukiwasomesha nisoma hadithi moja baada ya nyingine, watu washasahau. Watu walihifadhi mathalan juzuu moja, juzuu mbili, leo ukimsomesha ashasahau tayari. Watu walihifadhi lugha ya Kiarabu na maneno yake, lakini leo ukimsomesha ashasahau tayari. Yaani baada ya muda, kwa sababu hawayapitia hawayarejei, wanayasahau yale masomo. Sheikh Suleiman anasema falaisa sha'nu an tahdhura, basi jifunze kwamba jambo haliko kwenye kuhudhuria tu, kwamba umehudhuria darasani. Walaisa sha'nu an taktuba, na wala jambo haliko kwamba umeandika au tayari una kitabu, jambo haliko hivyo. Walakini sha'na an ta'lam, lakini jambo linalozingatiwa ni wewe umejua, ulikwenda kuitafuta hadithi hiyo na ukafundishwa hadithi hiyo, je, bado iko kichwani? Ulikuja darasani kwa sababu ya kujifunza Qur'an na ukasomeshwa Qur'an, je, ile Qur'an uliyosomeshwa bado iko? Jambo ndio liko hapa, je, wajua? Wal ilmu la budda fihi min hudhuri. Sheikh Suleiman anasema elimu haina budi ndani yake lazima kupatikane kuhudhuria, hudhurun sahihun, kuhudhuria kuliko kuwa sahihi. Fakam min shakhsin yahdhuru bijasadihi wa amma dhihnuhu fa fi sahatin kathira, watu wangapi wanahudhuria elimu, yeye mwenyewe kiwiliwili yupo hapa darasani, mwili wake uko hapa, tuko nao, lakini akili yake iko katika viwanja vingine. Afikiria toka nyumbani atakula nini, mke wangu sio ataniambia nini hapa nikichelewa kurudi, sio kuweza leo sijala kuweza, ya mambo ya ajabu ajabu mtu afikiria. Akili yake iko, mwili wake uko hapa, lakini akili iko mbali. Wa hadha fi haqiqati la yanfa, na jambo hili kwa uhakika halinufaishi. Mtu ahudhuria katika masomo lakini hachungi yale anayosomeshwa, jambo hili halina manufaa kwa mtu, hawezi kupata manufaa mtu. Kwa hiyo ukiona kwamba wewe elimu ukaa kwako darasani miaka miwili, mwaka mmoja, lakini wapishana mno na mtu aliyekaa mwaka mmoja, wewe na miaka mitatu, unaweza kuwa mwaka mmoja, wapishana mno, kwa sababu wewe wahudhuria darasani lakini hausomi dini. Mwenzako ahudhuria, aandika na asoma. Na hapa ndipo ilipokuwa tofauti. Kwa hiyo si lazima kwamba mimi mwanafunzi mgeni yule wa zamani kama nipita, la, wewe wahudhuria vipi masomo? Wewe akili yako iko vipi katika kujifunza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili uweze kunufaika na elimu hiyo.